Amesema kuwa wale wote ambao watajitokeza kuchukua fomu hizo wahakikishe kuwa wana sababu za msingi za kuwania nafasi hiyo.
Baada ya fomu kuwa zimerejeshwa tarehe 30 mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni, tukio litakalofuata itakuwa ni vikao vya uchujaji. Katika chama chetu tuna vikao vya kuchuja tarehe 11 na 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Utaketi mkutano mkuu wa CCM Taifa, ambao na wenyewe utakuwa na kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi.
Katika hatua nyingine, pia amebainisha ratiba na vigezo kwa wagombea wa urais Zanzibar.
Kila mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima apate wadhamini 250 katika mikoa 12, na angalau ya hiyo miwili kati ya hiyo iwe Zanzibar. 2, kila mgombea wa urais Zanzibar ni lazima apate wadhamini 250 katika mikoa isiyopungua mitatu, na kati ya hiyo angalau mmoja kutoka Unguja na mmoja kutoka Pemba. 3, wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa hawaruhusiwi kumdhamini mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hata hivyo, Polepole amesema kuwa katika ngazi ya ubunge, udiwani na uwakilishi watatangaza ratiba Julai 11 ya mwaka huu, ambapo vigezo vyote vitawekwa hadharani.
Mchakato wa uteuzi wa wabunge, wawakilishi na udiwani, kwa maana ya kuendelea kusimamia nidhamu, sitautangaza leo. Nitautangaza tarehe 11 ya mwezi wa 7, ili tukuone sasa unaanza kupita pita, ili tukusaidie kukuwekea utaratibu mzuri wa kutokupata uongozi kwenye chama chetu cha Mapinduzi.
Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, ambao utatoa nafasi kuwapata viongozi wakuu wa Tanzania. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.